Kasongo alikuja pale kwangu mlimani. Haya, teremuka kidogo, teremuka kidogo. Ndio nimalize. Teremuka kidogo. Mnanisikiza? Kasongo alikuja pale Nyandarua. Akaambiwa na Wakikuyu, hakuna boma haina mzee. Akaambiwa mzee wa hii boma ni Riggy G. Kwa hivyo ukiwa hapa uache kiherehere. Riggy G aongee. Nikaamuka dakika 30 nikamsomea Kasongo kama ameketi hapo. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia wewe ni muongo. Akakunywa maji chupa 16. Akahangaika. Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Ati ametafuta mtu ya kushindana na mimi hapo anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu ya kutembea na maharagwe. Lakini huko amekwama. Akijaribu ati kutetea Kasongo, watu wanacheka. Akiamuka kwa mkutano, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Mtachunga heshima ya huyu kiongozi? Mtasaidia huyu kiongozi? Naomba nyinyi watu ya Mwingi West, kiongozi anafaulu akipata heshima nyumbani. Kalonzo Musyoka must be respected at home for him to be respected in the rest of Kenya. Kweli ama uongo? Atapata heshima nyumbani? Wasaliti waende wasiende? Pale kwetu tumetangaza Operation Fagia. Na mimi nataka mtangaze hapa Operation Fagia ya kufagia wasaliti. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilubaro, CNN, Mutuse, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie? Mimi nimekuja na kijana yangu, kiboko ya Kasongo.